Bwana Yesu asifiwe sana. Nipo hapa kuongea na mtu mmoja ambaye Roho Mtakatifu ananipa kusema naye asubuhi ya leo. Ninasema nawe kupitia kitabu cha Luka mlango wa 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu linasema, ikawa makutano walipomsonga wakimsikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho cha Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simon akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika katika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simon Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Haleluya, haleluya. Kama tulivyoona katika kitabu cha Luka mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inatuonyesha Petro alifanya kazi usiku kucha. Anaitwa Simon. Alipofanya kazi usiku kucha, Yesu alipita maeneo yanaitwa Genesareti, akakuta kuna vyombo viwili vimewekwa pembeni, navyo kimojawapo ni kile cha Simon ambaye ameweka chombo chake pembeni kwa sababu amefanya kazi usiku kucha na hajapata kitu chochote. Ni kama wewe ambavyo umehangaika na kazi, umehangaika kwenye ndoa, umehangaika kwenye ujenzi, umehangaika kwenye ufugaji, umehangaika mashambani, umehangaika kutafuta ajira na usipate kitu. Manake umehangaika kwa muda mrefu. The length of how you suffer inawezekana ni usiku kucha. Yaani namna ambavyo umetembea katika kuhangaika inawezekana ni kipindi ambacho ni cha usiku kucha, kama ambacho Petro au Simon amefanya kazi usiku kucha na asipate kitu. Lakini Yesu alipofika katika ziwa Genesareti, walipokuwa wanavua, Yesu akaingia kwanza kwenye chombo akawafundisha. Kwanza alivyoingia, aliwataka wachukue kile chombo mpaka ng'ambo ya pili. Ah, hujanielewa? Yaani achukue kile chombo, unanielewa? Mtu amefanya kazi usiku kucha hajapata chochote, alafu Yesu anapita. Ingewezekana kabisa angetegemea Yesu anapopita samaki watokee, Yesu anapopita samaki wengi waje, lakini Yesu alipopita alimwambia kitoe hapo, peleka mpaka ng'ambo ya pili. Akapeleka ng'ambo ya pili. Yesu akaingia ndani ya chombo akiwa na makutano, akaanza kuwafundisha. Kuna mambo ambayo ili yatokee kwetu lazima Yesu atufundishe, lazima Yesu aseme nasi, lazima Yesu atupe hatua nyingine. Yesu akaanza kuwafundisha akiwa ndani ya chombo. Hakuangalia namna gani wamechoka usiku kucha, hakuangalia namna gani, kwa sababu Mungu ana mission na Simon, kwa sababu Mungu ana destiny ya Simon. Hakutaka tu ampe samaki pale juu juu, alitaka amfundishe kwanza akiwa chomboni. Kuna mambo ambayo ili Mungu akutendee ni lazima akupeleke ng'ambo ya pili. Kuna mambo ambayo ili Mungu akuinulie akufanyie lazima uende ng'ambo ya pili. Na baada ya kuwafundisha akiwa chomboni, Biblia inatuambia akawaambia Petro, akamwambia Simon Petro, haya sasa chukua hicho chombo chako, shusha mpaka kilindini. Hakumbadilishia ziwa, ziwa lile lile ambalo wamefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hawajapata chochote. Ni kwa neno la Bwana aliambiwa ashushe pale, na Biblia inatuambia akapata samaki wengi isivyo kawaida. He did not change the environment. Pale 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 ulipokosa, Mungu anatumaini kwa ajili ya maisha yako. Pale pale uliposhindwa, Mungu anatumaini kwa ajili ya watoto wako. Mungu anatumaini kwa ajili ya afya yako. Mungu anatumaini kwa ajili ya familia yako. Biblia inasema liko tumaini kati ya mti uliokatwa, kwa harufu ya maji litachipuka tena, litachipuka tena. Nasema na mtu mmoja ambaye ameweka nyavu zake pembeni. Nasema na mtu mmoja aliyefanya kazi na jitihada nyingi za kuchosha na asipate chochote, nguvu zake zimepotea, asipate chochote. Amesaidia wengi na hakuna anayeweza kujua. Amebeba wengi na kila anachojibiwa ni mabaya, lakini liko tumaini kwa Bwana. Yule Mungu aliyepita wakati Petro amechoka, wakati Simon amechoka, ameweka nyavu zake pembeni. Kuna mtu ameweka elimu yake pembeni, kuna mtu ameweka ndoa yake pembeni, kuna mtu ameweka kazi yake pembeni, kuna mtu ameweka biashara yake pembeni. Inawezekana kabisa watoto wako umewaweka pembeni. Yesu atakapopita anakuambia shusha mpaka kilindini. Mungu akubadilisha namna ya kushusha. Safari hii alitakiwa aende deeper, go deeper kwa maombi, go deeper kwa imani. Nenda mpaka kilindini upokee muujiza wako kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa huwezi kuamka na kuomba, amka omba, liko tumaini kilindini. Kama ulikuwa huwezi kusoma neno, amka soma, liko tumaini. Wewe sio wa kuishia hapo, wewe sio wa kufanana na wengine, wewe sio wa kukwama mahali wazazi wamekwama, wewe sio wa kukwama mahali babu zetu wamekwama. Wewe ni wa kwenda zaidi. Walishindwa kujenga ghorofa, ghorofa ni saizi yako. Walishindwa kuendesha magari, magari ni saizi yako. Walishindwa kutusomesha, kusomesha ni saizi yako. Naongea na mtu mmoja, nenda zaidi ya kawaida, nenda zaidi ya kawaida. Aliambiwa hatapata pale juu kama mazoea, alipaswa kwenda mpaka zaidi ya ndani, alipaswa kwenda mpaka kilindini. Kilindini sio mahali pa mazoea. Walizoea kupata samaki juu, lakini when God talk, maana yake ni nini? Unatakiwa kwenda kwa neno, nenda mpaka kilindini. Yule Mungu aliyemdhamiria hawezi kupata vitu vyake juu juu. Mungu alimdhamiria Simoni, na ndio maana ikampasa aende zaidi ya kawaida. Amebeba wengine. Huyu ni mvuvi wa watu, mvuvi wa watu anaenda zaidi ya kawaida, mvuvi wa watu anaenda zaidi ya kawaida. Awe na stamina ya kubeba wengi. Wewe ni mvuvi kwenye ndoa, wewe ni mvuvi kwenye familia, wewe ni mvuvi kwa watoto, wewe ni mvuvi kwenye uchumi. Go deeper, nenda kao zaidi ya kawaida kwa jina la Yesu.